Nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo tunaona hapa, tunaambiwa kwamba tuombe. Sisi tuliingia hapa kuomba, tumebisha, tumetafuta na tumefunguliwa. Yesu wetu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Hiyo sauti ni ya kuonyesha kwamba tuko na uzima. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Si tumekunywa kachai. Unajua hata kama watu wamefunga wanakuanga na sauti zaidi. Na sisi tuko na uzima wa Yesu. Wacha tufurahie Yesu kwa sababu tunarudi mahali tumetoka. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Yeah, kwa hivyo ombeni nanyi mtapewa. Kwa hivyo sisi tumeomba tangu tuingie hapa, tuliomba, tuliona jana watu wakijazwa Roho Mtakatifu. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tumekuwa tukiambiwa kwamba tuombe tujazwe Roho Mtakatifu. Yesu wetu ni Mungu. Kwa hivyo tunaona ile maombi ambayo tuliomba, tuliona jana Mungu akifanya kazi yake. Yesu wetu ni Mungu. Kwa hivyo kupitia kwa maombi, kila ambalo unaomba Mungu anakufanyia. Nikiendelea mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Yesu wetu ni Mungu. Kwa hivyo huu ni mkutano ni wetu. Vile wewe umeingia, wewe amini ya kwamba yale ambayo ilikuleta Mungu amefanya kazi yake. Yesu wetu ni Mungu. Kwa hivyo wakati wewe unatoka hapa, toka na ushindi wa Yesu, lile ambalo lilileta limefunguliwa. Yesu wetu ni Mungu. Kama ni Roho Mtakatifu, kama ni uponyaji, kama ni kufunguliwa, wewe amini ukitoka hapa kwa ibada ya leo, tukimalizia ibada, sio ya kwamba Mungu amekufanyia. Yesu wetu ni Mungu. Unajua shida yetu inakuanga wakati mafundisho au wakati injili inahubiriwa, unakuwa na shaka, kweli hii ni ya ukweli au sio ya ukweli? Yesu wetu ni Mungu. Lakini ukikosa ukiwa na shaka hautapata.
Ainuliwe.
Lakini ukitoa shaka, Mungu naye atafanya kitu ndani yako. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba kama ni kufunguliwa, amini ukitoka hapa umefunguliwa. Mstari wa 9 inasema, au kuna mtu yupi kwenu aombaye ambaye mwanawe akimuomba mkate atamupa jiwe, au akiomba samaki atamupa nyoka? Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo kila ambacho wewe unaomba ndio Mungu upa. Yesu wetu ni Mungu. Kwa hivyo mtoto akikuomba anataka kitu fulani, wewe utampatia, wewe mzazi. Mtoto akikwambia mama, nataka uninunulie kalamu, mama mimi nataka unifanyie hivi, au papa nataka unifanyie hivi, wewe utafanya kwa sababu ni mtoto wako. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Lakini sisi tuko na papa yetu, jina lake ni Yesu. Huyu ni papa yetu ambaye aliyekuumba. Kwa hivyo anajua mahitaji yako, vile ulitoka kwa nyumba yako, kila ambacho kilikutoa kwa nyumba ukafika hapa, umekuwa ukiomba. Kwa hivyo tarajia ukitoka hapa, huyo baba yako amekufanyia vile umemuomba. Yesu wetu ni Mungu. Kwa hivyo usiwe na shaka, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu na yeye ni mwaminifu kwa wale ambao wanamwamini. Yesu wetu ni Mungu. Mstari wa 11 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnamjua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo vipawa, watu huwa wanaenda kwa harusi, watu huwa kwa sherehe tofauti tofauti. Unaweza ona mtu amenunua kitu, naenda kupatia fulani kwa sababu ya kitu fulani. Yesu wetu ni Mungu. Naenda kumpea kipawa. Fulani anaretire kwa kitu fulani, mimi nimenunua kitu fulani, mimi naenda kumpatia. Kwa hivyo tunaona hapa vipawa, sisi tunahitaji vipawa, ni mwenye kupeana vipawa ni huyu Yesu. Kwa hivyo tuko na kipawa kila ambacho unataka. Najua